Kwa SELF ni mfuko wa serikali ambao unafanya kazi chini ya Wizara ya Fedha. Kazi zetu kubwa kwanza ni kutoa mikopo kwa taasisi za fedha, lakini pia tunatoa mikopo kwa wajasiriamali wadogo wadogo na tunatoa mikopo kwa wakulima. Lakini kazi kubwa ya pili ambayo tunafanya ni kutoa elimu ya fedha kwa wananchi. Kwa hiyo kama mfuko wa SELF tunajivunia kwamba tumeweza kufanya kazi hiyo kwa umakini mkubwa. Mpaka sasa mfuko wa SELF umeweza kutoa mikopo ambayo inafikia bilioni 303, na hii ni toka mfuko wa SELF umeanzishwa. Lakini katika kutoa hii mikopo kuna wanufaika ambao tuliwafikia, na mpaka sasa hivi tumeweza kuwafikia wanufaika 296,000. Sasa wanufaika hawa wamenufaika katika maeneo mbalimbali. Kwanza wamenufaika na mikopo ambayo waliitumia vizuri wakaweza kubadilisha maisha yao. Lakini kuna wanufaika wengine sasa ambao walipata elimu ya fedha, kwa hiyo iliwasaidia ile mikopo walioipata ikaweza wakaitumia vizuri. Kwa hiyo mwishoni mwa siku wanapata mafanikio. Katika wiki hii ya huduma za fedha ambazo tumekuwa hapa Mbeya, tumefanya kazi kubwa sana. Kazi kubwa ambayo tumeifanya ni kutoa elimu ya fedha kwa wananchi, na hii tumeifanya kwa ukubwa sana. Wamekuja wananchi wa kila kategori, kuanzia wakulima, tumepata wajasiriamali wadogo wadogo, lakini pia tumepata na wanafunzi. Kwa hiyo elimu ya fedha tumeitoa, na elimu ya fedha hii hasa ilijikita kuwaelimisha wananchi jinsi ya kupata huduma za fedha ambazo si za mikopo umiza. Kwa hiyo tunajitolea sana kutoa huduma hii ili wananchi wapate mikopo ambayo itawasaidia ili wasiende katika huduma zile ambazo zitawafanya washindwe kulipa mikopo. Kwa hiyo wiki hii kwetu imekuwa ni wiki nzuri, tumefanya kazi hiyo kubwa zaidi, lakini kwa mtazamo wetu wa mbele kama mfuko bado tuna majukumu hayo makubwa mawili. Tutatoa mikopo zaidi na pia tunatarajia tutaweza kufungua matawi zaidi ili tuwafikie watu wengi zaidi. Lakini elimu ya fedha tutaendelea kuitoa kila wakati ili wananchi waweze kuwa na uelewa mzuri wa mambo ya fedha. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini ilikuwa ni nafasi nzuri sisi kuwepo hapa, na tunajua hii elimu ya fedha tutaendelea kuitoa pamoja na mikopo ambayo inaambatana nayo. Kwa hiyo nawashukuru sana, asanteni sana.